Sogea. Ndani ya mifupa yako
Naam.
kuna vitu vimekaa
Ndio.
kwenye mifupa yako. Umetokea wapi?
Tarehe 10.
Umetokea miguu.
Ndio.
Ya, kwenye mifupa yako usipoangalia utakata mguu.
Na kidonda.
Eh?
Na kidonda mguu.
Una kidonda mguuni?
Kubwa sana chini ya nyayo.
Kiko chini ya nyayo. Mbona umevaa yebo yebo?
Ni
Hebu kaa. Hebu nionyeshe. Jesus, Jesus. Hey. Ungemjuaje? Na nyinyi mmekaa naye hapa? Wewe ulikaa naye hapa?
Nimekaa naye ila
Ulijua ana kidonda?
hapana,
Wewe ulikuwa naye, ulijua ana kidonda?
Ndiyo.
Umetoka naye?
Nimekuja naye.
Umekuja naye?
Ndiyo.
Kwa hiyo nyinyi mmekaa naye hamjua ana kidonda?
hapana, sijajua.
Angalia, ni kidonda kikubwa. Kikubwa, kikubwa. Lakini amepiga yebo yebo vizuri. Mpaka wanawasha roho. Gusa mama, uvimbe tayari umeisha. Nenda kwa yule ambao ulisema wewe unamsaidia kukamata maiki. Jesus. Hey. Rabashit mando. Kwa alivyo hicho kidonda ukikiona kama hauna macho ya roho, hicho kidonda huwezi kujua kama ni kidonda. Sababu yupo smart, very smart. Sasa nagusa nakuta mbona nagusa mguu mmoja mtu hana. Sasa unaona miguu yote mimi nakugusa naona huna mguu. Wewe hicho kidonda chako, nipo nyumbani kwako sasa hivi, nimetoka mpaka nyumbani kwako. Naona kuna upande wa, I don't know, lakini naona mazizi ya ng'ombe.
Ndio. Ndio.
Una ugomvi na wa king'ombe, na huu ugomvi ulianzia kwanza kwenye ndoto miaka 13 iliyopita, ukiwa kijana kabisa,
Ndio.
huu ugomvi. Kwa hapo mguo wa huku ni kwato za ng'ombe, huu wa huku ndo binadamu. Ndio maana ukikaa wakati mwingine unaona kama una hali ya king'ombe na kutokea hata kwenye harufu, kikaa unahisi kama sio harufu si kwako.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo hii ni kwato ya ng'ombe. Ni kwato ya ng'ombe. Ukienda hospitalini wakipima hapa hawezi kupatia jibu.
Ni kweli,
Hawezi kusema ni kansa, na wenyewe wanashangaa.
ni kweli hamna shida kabisa.
Nipo siku ulienda kutibiwa, ilikuwa ni mwezi wa 5, sio mwaka jana. Ulienda hospitali, nipo hapo na naona madaktari na wenyewe wanashangaa. Wanabishana hii nini hii? Wewe ndio unampeleka kila siku. Madaktari wanabishana, hawajawahi kubishana mbele yako.
Amewahi.
Wanabishana kwamba ugonjwa gani, ugonjwa gani. Mwisho wa siku wanasema
Kweli. Nimewahi kweli
Nimeenda mpaka kwenye hospitali kutibiwa mpaka theater. Wanakupa tu dawa za kujiosha. Sasa sikia, subiri nitoe ugonjwa nirudishie huyu ng'ombe.
Ndio.
Baki na nyayo yako. Unanisikia nachokisema?
Nashukuru sana.
Na una roho nzuri sana wewe. Na roho nzuri sana. Na nyumbani kwetu dada angekuwepo, yani una roho nzuri sana. Mume wako, mke wako.
Tanga. Yuko Tanga.
Nani ni afande kwenu?
Ni babangu.
Baba yako ni afande.
Lakini amestaafu.
Amestaafu.
Ndio.
Yupo nyumbani.
Ndio.
Nataka nikuombee baba yako akupe hela.
Sawa.
Unaelewa?
Ndio.
Nitakueleza za kazi gani.
Sawa.
Ila lazima utoke kwa huyo afande.
Asante.
Unaelewa?
Nimekuelewa.
Utulie.
Sawa.
Maana una mabawa kuliko hata mabawa ya mbu. Hivi. Na kujia muda si mrefu.
Sawa.
Nakujia si mrefu. Baba, katika jina la Yesu ninarudisha. Naombeni asha mninyanyulie huyo mtu kwenye kiti chake hivyo hivyo. Hicho kidonda kisiguse chini. Njoo hapa mbele. Nihamishe ugonjwa. Niingize kwa huyo ng'ombe. Na huyo aliyekuroga na Ng'ombe zake zote, ana ng'ombe 750. Nabandika kila ng'ombe mmoja nabandika kidonda kimoja. Weka juu kabisa pale. Soma hapo kwenye hizo yes, Rovers. Yeah. Yes. Hawa ndio wanadamu. Miguu yako na hicho kidonda ninakikausha sasa. Ninakipa masaa 24 kutoka sasa. Kisafiri mpaka maeneo ya Mikumi. Kifike Doma. Kitapakae kwenye mazizi yote. Kwenye mazizi yote. Kwenye mazizi yote. Kidonda chako kirudi. Na nyama zako zikaote. Kuna mtoto mmoja nilimwombea alikuwa na kidonda kama wako. Yuko wapi yule? Uko na mama yako sijui. Alikuwa na kidonda kama hiki na kimekauka. Mwana mchanga. Kwa jina la Yesu, amen. Maumivu yakauke kuanzia sasa. Simama na utembee. Naomba sendo. Kuna sendo yake hapa. Subiri nikupatie sendo, ikanyagie sendo. Kidonda usikiguse chini. Lakini nguvu ya kidonda imeshapata. Nguvu yako imetembea ndani. Wanadamu ni wabaya. Sio sisi tulioko hapa. Walioko mtaani.